Mimi siku ambayo najua Isaac Gamba atafariki ni siku ambayo alikuwa anaendesha gari, na hiyo iliingia siku hiyo kama saa 5 hivi, watu wakamteka pale Selander Bridge, Isaac Maligwa Gamba. Labda hiyo siku ndio Gamba amefariki kwangu mimi. Walimteka wale jamaa wakamchukua wakampeleka ndani ya bahari, wakamtesa kule ndani ya bahari kama saa 8 hivi usiku, akamwachia. Akanipigia simu mimi, kwa jinsi mke wangu anajua niko karibu na Isaac Gamba, saa 8 usiku aliniruhusu nikaenda. Na wakati huo napata contract ya DW. Wakati huo Andrea alikuwa amempigia simu, and you called him that day when he got accident, and he told me, "My brother, look here, this is the deal." Gamba kama mtu anasema, "Niangalie nilivyokuwa mbaya usoni. Look at my face. I don't look handsome anymore. These people, they want to make me not go to DW." Nikamwambia, "Brother, you'll be okay." Nikampeleka hospitali, akapona, nikarudi nyumbani kwangu asubuhi. Nikalala naye mpaka asubuhi. Siku hiyo ndio basi kama labda pana tangulia kwa Mungu. Lakini maneno yale ya askofu aliposema kifurushi hiki, kumbe ni Mungu anatuunganisha naye anakichukua. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana aliyo hai lihimidiwe. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Asanteni sana kwa kuja kupumzika Gamba. Mungu awabariki sana.